Mkitaka kujua maisha ya usanii magumu. Yaani hapa kuna mdudu kaniingia na mtoaji. Acha tu kumtoaje, kapitaje? Unajua kuna vitu vingine vya kijinga. Kudhalilishana tu. Alafu namuona anapoenda. Nyinyi hamwezi kujua, nyinyi endeleeni kucheka, kila mtu afanye kazi yake. Namuona huyo anazunguka. Sasa sijui yeye amehisi ni kichuguu. Alafu kama okay sawa kichuguu, kimekujaje? Katoka. Kuna sehemu ameenda amekutana na msitu, katulia. Okay, labda anajificha, tumwache. Katoka tena. Anapanda. Karudi tena pale pale. Kila mtu afanye kazi yake. Hiyo ndio uone ugumu wa kazi. Jamani, sasa hivi tukienda chumbani tusiende na simu, huo ni ushamba. Unachoenda kunipiga mimi picha babako anacho. Unachoenda kukupiga wewe mama yako anacho, mamangu anacho. Ushamba, tuacheni ushamba kupiga na picha bwana. Cheki makofi ya wazinzi. Big up sana wazinzi. Pacha na gorofa Mbweni. Ila kila nikiliangalia ile gorofa kama la mkewe. Kwa sababu ana sauti sana. Tulialikwa akatoka mkewe. Nani kawasha taa vyumba vyote? Nani? Nani? Nikamsikia pacha akasema samani. Una gorofa unaomba samani? Haya, tumeenda sebuleni, kuna picha ya mama, inamaanisha mkewe, ya babake mkewe, ya watoto. Pacha kaiko kipicha kidogo. Nikasema mimi binafsi nishaelewa. Sasa unaona, mkitaka kujua maisha ya usanii magumu. Yaani hapa kuna mdudu kaniingia na mtoaji. Acha tu kumtoaje, kapitaje? Unajua kuna vitu vingine vya kijinga. Kudhalilishana tu. Alafu namuona anapoenda. Nyinyi hamwezi kujua, nyinyi endeleeni kucheka, kila mtu afanye kazi yake. Namuona huyo anazunguka. Sasa sijui yeye amehisi ni kichuguu. Alafu kama okay sawa kichuguu, kimekujaje? Katoka. Nimefurahi sana leo kumuona dada Zamaradi. Zamaradi kwa muda wote ni kama anataka kulia na kucheka, sauti sura yake iko nusu. Sijui nimlilie mpenzi au nicheke, yaani yuko nusu. Ukimwangalia jamaa Shabani sio mwongeaji. Katoa hela bango afu kafika pale na anashangaa. Okay. Oh. Mtoto wa Zamaradi kasema anataka kuwa engineer. Shubi kasema anataka kuwa modo. Wewe mwanao nataka niuze makongolo kama Shilima. Huyu ni kakake Mwijaku. Nikwambie kitu, Mwijaku muongo, ile nyumba yako. Mpumbavu wewe. Sisi binadamu tuna tabia ya kwenda kuangalia kitu kama nakupenda kumbe sikupendi. Mimi nilikuwa wa kwanza kwenda kwenye nyumba ya Mwijaku. Ila sehemu nyingi unajua gorofa ilikuwa upite kwa nafasi hivi.
Lakini mara nyingi ukipita kwa Mwijaku ni hivi. Sasa nikaa najiuliza, ni fundi au ubaili wake wa tofali? Kwa sababu kwanza picha linaanza hataki ndugu. Siku tumeenda vyumba tena uzuri za Maradi TV ilionyesha siku ile. Kila chumba tunachoingia kitupu, ukipiga ukiita oh na huko unasikia oh. Nikamwambia mdogo wangu hata magodoro ungeweka. Hataki watu wa Kigoma. Ambwene TV. Huyu bwana anatoka sehemu moja Mbeya inaitwa Makongolosi. Ukishuka airport unaenda Songwe, ukitoka Songwe unapanda basi unaenda Makongolosi. Ukifika Makongolosi unapanda punda. Ukitoka kuna mto unaitwa Viwawa unaogelea. Hayo ndio maeneo ambayo anatoka rafiki yangu. Tulikuwa tunaongea kuhusu Moshi. Naomba kwanza Wachaga mjipigie makofi mengi sana kabla sijatoa kazi. Mwanaume unakuwaje mweupe? Sawa. Hebu fanya wewe mwanaume mweupe, una demu mweupe unamtambulisha mtu, unamwambia njoo hii meza yenye weupe wawili. Mwanaume atakuwa kwanza awe na rangi fulani hivi. Unajua ile icing sugar ya keki iliyoungua au mgongo wa kenge. Kwanza mwanaume mweupe hata ukinyoa ndevu vibaya mtu anaona, yani una simsemi Dr. Kumbuka, ila ninachotaka sasa niangalie mimi na Chris hapa. Yaani wanaume fulani hivi. Hatuna kitu ila tuna wanaume. Tunajitetea. Angalia hata kwenye matangazo ya boxer. Wanaume weusi wamekaa hivi. Wanaume weupe ndio mafashion show utaona hivi. Ndio maana ujinga hata benki wametona sisi wapumbavu. Unaweka milioni 100, wao peni yao wanaifunga kamba. Kweli? Mimi ninaiba peni kweli? Ila tuongeeni vizuri watu mnaokaa Kimara. Zile peni za benki mnaiba za nini watu wa Kimara? Peni. Alafu kwenye maisha kuna tabia ya kuigana. Uona muona mwenzako akifika benki anaenda private unamfuata. Kuna makato. Na ndio maana watu wa private wakifika kwanza kabla hajamsalimia yule dada benki anachukua pipi 5. Anatia mfukoni, anafungua kwenye friji, anachukua soda 4. Hebu angalia. Umeenda benki, umechukua soda 4 za gesi. Kuna benki zingine wanaweka apple, umechukua apple lina gesi. Nyumbani ulikula kipolo, gesi. Una vidonda vya tumbo sasa, gesi. Ndio maana kuna muda ukimwona mtu kawatenga wenzake kaenda kusimama peke yake usimfuate. Anataka kupima kiwango cha gesi kinakwenda mpaka wapi na kinafika wapi. Da. Hii love ya kutosha kabisa. Mwanamke alinikataa hapa leo inamuuma. Alafu hospitali za Tabata washawajua kama watu wa Tabata wana UTI. Ukifika tu umeshaenda maabara, umepima, umetoka, daktari anakuambia, mwanangu unacheza njia mbaya wewe. Umejenga, umekazana, una nyumba zako 3, umekufa, yani hata hujaoza, watu wako mahakamani wanakuambia hivi.
Alafu kweli mwanaume sasa hivi unaanza kununua kiwanja, unakwenda eti kukiangalia kiwanja kila weekend, unaenda unarudi, unaenda unarudi, kwani kiwanja kinaumwa? Nunua kiwanja, huwezi kujenga, chezea mpira kisukume. Alafu ukiuziwa kiwanja na mwenye roho mbaya anaenda hatua ndefu. Hatua ndefu, kiwanja kinakuwa kikubwa. Unamkuta mtu mrefu tu lakini anatembea hivi. Hapo bro, 10 hizo. Yaani hata kama ni hatua za Steve Nyerere haiwezekani iwe hivyo.